Subiri tuachane, mtasubiri sana, mtasubiri.
Mwana Has Billion DiamondPlatnumz naye amejitokeza na kuweza pia kufunguka mazito kidogo juu ya kile ambacho kimejitokeza kwa Zuchu na namna ambavyo mambo yameweza kuonekana pia kwenye mitandao ya kijamii. Na ni wazi najua pia mwana Has Billion utakuwa ulipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho Zuchu alikiandika siku ya jana kupitia pia video ambayo nilikuwa tayari nishaisogeza karibu na nyie. Najua pia mlipata nafasi ya kuweza kusoma, lakini kabla sijaendelea kwenye hili, naomba nichukue nafasi hii pia kukuambia kwamba video ya Mtasubiri imefungiwa kupigwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania, na of course kwa namna ambavyo watu wanazungumza, nadhani itabaki inapigwa kwenye vyombo vya habari vilivyoko nje ya mipaka ya Tanzania, Kenya, Rwanda, Uganda na sehemu zingine, kwa namna ambavyo pia sheria zao wao zitakuwa zinaelekeza. Kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kututembelea hapa HBTV, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha karibu nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
DiamondPlatnumz mwana Has Billion ameacha ujumbe huu hapa ambao unasomeka kama ifuatavyo kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Ameandika na kuzungumza kama ifuatavyo: Najiuliza kuna ubaya gani na kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo sini? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitwik ama mlitwek ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Vipi, mlikis ama kunywa pombe humo? Hapana vile vile. Simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti videos na movie tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza ni kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA? Nchi ya wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuliwakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperuka Ethiopia, inshallah. Leo bendera inapeperuka Ethiopia, inshallah. Huu ni ujumbe ambao DiamondPlatnumz ameweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram. Nami pia nimepata nafasi ya kuweza kukutana nao, ningesema sina budi pia kuweza kushare na mwana Has Billion ili aweze kutambua kile ambacho kinaendelea. By the way, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Zuchu, pia niliwasogezea huo ujumbe. Na mimi kazi yangu ni kuendelea kuwaweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili ya kuendelea pia kupokea ujumbe ambao nitakuwa nausogeza kwa ajili yako. Like that way.
Nishakumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa mtu
Ugwa.
Msalimie Mwijaku.
sio mimi.
Hatari na nusu.
Salimie majizo.
Bana gari unatumia gari aina gani sasa hizi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
Gari.
Salimie machiso.
Ah. Tunaona funguo.
Utaki
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Ikitokea watu wanalitaka.
Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Vile utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchangia shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu.
Kwa sababu sadaka itakusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki, usimwona na gari, usikusema na gari, simuona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kuokoka nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahali, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu mtoto wa dadangu.
Kisha
Kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Usiwezeshe kwa Chibu.
Nani? Chibu ndo nani?
Kwa Uchebe.
Kwa Uchebe.
Sema hapa na ulichafu.
Hata na Mzewanda.
Hapa na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Ana wote hapa palazo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu akande za shule hao. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise. Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheka na mwenjako. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema ana discipline. Basi. Ikiso kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kasi sumaku, uchafu sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu tu enjoy, tu furahi naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwa kweli nani?
Unaona kukumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Vizuri yani amemkosha kumbuka hatari.
Yaani mwaka kamkosha.
Wewe unarudi sana.
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Kwa nini sasa?
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja. Ipi yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri inaenda habari na trend.
Lakini mbona ni pia ambayo haisikiki mtaani, hatuifahamu.
Nenda kwenye social media huko zote zake zinapatikana. Mimi ndio nimekwambia Dogo Janja. Hamna msanii yote anafanya vizuri.
Eti sikia, kumbuka kwa uelewa wako mdogo. Wewe unavyoelewa.
Mdogo.
EP ni nini?
Nini?
EP ni nini?
Social media wangu mdogo naelewa nini?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.